Simba Sports Club wanaenda kukipiga dhidi ya FC Platinum kule Zimbabwe. Ni masaa machache tu tunahesabu, kwa kuwa tulikuwa ni mchezo ambao watu wengi tuna shauku nao, tunaamini pia basi kila kitu kitaenda sawa na Simba Sport Club wataenda kutuwakilisha kimasomaso. Simba Sport Club kama nilivyokuambia, yeye ndiye mgeni wa mchezo, Platinum akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo huo. Sasa Simba Sport Club walifika siku kadhaa zilizopita, waliwahi, na sababu kubwa ya wao kuwahi pia imeweza kutajwa kwamba ni kutokana na hali ya hewa ya kule, ni lazima basi waweze kuizoea na hope so kwamba watakuwa wamekwisha kuizoea. Basi kabla ya mchezo pia kuna ripoti ya mwalimu ambao ameweza kuitoa kuhusiana na mchezo kuelekea katika mchezo huo wa Simba pamoja na FC Platinum, na ni ripoti ambayo inaweza ikawa ni ya kusikitisha, lakini pia hivyo tu, lakini lazima mambo yaendelee. Unajua kuna mchezaji ambaye ukisikia hayupo kikosini basi na unajua kikosi hichi basi kina umuhimu gani kwa mchezaji fulani, unakuwa lazima upate hofu kwamba tutashinda kweli bila fulani itakuwaje? Sasa kuna nyota kadhaa wa kikosi cha kwanza ndani ya Simba Sport Club wanaenda kuukosa mchezo huu wa siku hii ya leo kwa mujibu wa kocha mkuu wa Simba Sport Club. Nitaenda tu kumnukuu kile ambacho ameweza kukisema. Amesema kwamba tupo tayari kupambana na kupata matokeo mazuri. Wachezaji wanafurahi kuwepo hapa. Naamini kabisa kila shabiki kutoka nyumbani yupo pamoja nasi na sisi tutahakikisha tunafanya kazi hapa Harare na kurudi nyumbani na matokeo mazuri. Kocha Sven huyo ndicho pia alichokisema. Lakini pia hakuweza pia tu kuishia kwa kitu hicho hapo. Pia ameweza kutuambia kwamba tuna masaa machache kabla ya mchezo, tumejaribu kila kitu ili wawe tayari kwa mchezo, lakini ilikuwa ngumu kuwa tayari. John Bocco bado yupo kitandani, hayupo sawa. Aishi aliumia mchezo uliopita na anaweza kuchukua wiki au zaidi ili kuwa sawa. Mpaka sasa kuna uwezekano 50% ya kuwepo kwenye mchezo. Hayo pia yalikuwa ni update za mwalimu Sven, ndicho ambacho ameweza kukisema kuelekea katika mchezo na kusemekana kwamba wachezaji hawa wapo, namzungumzia Aishi Manula pamoja na Captain John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni mgonjwa wa kawaida. Aishi Manula aliumia mchezo uliopita, ambapo tunajua mchezo uliopita walicheza dhidi ya KMC, na kama ambavyo tulishuhudia mchezo, Aishi Manula alicheza tu dakika 45 za mwanzo and then Beno Kakolanya akaweza kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Sasa je, ni vipi endapo Air Manula, Tanzania 1 kipa nambari 1 ndani ya Simba kukosa mchezo huu, wewe unaupokea vipi? Na tukizingatia kwamba Beno sio kipa mbaya, lakini hajacheza michezo mingi, je, atakuwa ana uwezo wa kuikabili mechi kubwa kama hii? Vipi kuhusiana na John Raphael Bocco? Tunajua kabisa kwa mchezaji Papa John Raphael Bocco ni jicho la mwalimu, ni kiini cha Simba Sport Club, especially pale katika eneo la ushambuliaji. Akikosekana je, inakuwa vipi? Lakini sio peke yake, pia hatujajua kwamba kibali cha Tadeo Lwanga kimefanikiwa ama hakijafanikiwa. Je, atakuwepo katika mchezo huu wa leo? Maswali na majibu haya yatajibika ifikapo saa 9 mara baada ya kupata kikosi rasmi cha mwalimu. Lakini pia vipi kuhusu Bernard Morrison? Tunajua aliachwa Dar es Salaam na pia yeye anaweza kuukosa, ameukosa mchezo huu hapa wa leo. Alkadhalika ndivyo ilivyo kwa Duchu Charles Ilanfya pia na wachezaji ambao waliweza kuachwa. Sasa mwalimu anayo kazi kabisa kuweza kuhakikisha basi pengo la Aishi Manula kuweza kumtumia vizuri Beno Kakolanya linaweza kuzibika freshi. Lakini pia tumepata pia fununu kwamba Meddie Kagere hayupo vizuri kivile, lakini pia kuhakikisha kwamba Chris Mugalu ama Meddie Kagere wana cover vizuri nafasi ya John Raphael Bocco. Kama tu ripoti hii basi itakuwa ina ukweli wa 100%. Lakini pia kwa upande basi wa Wachezaji wengine tunaamini kwamba mwalimu ataweza kuwatumia vizuri inavyotakikana. Cha msingi tu ni dua kwa kila mzalendo kwa kuwa bendera inaenda kupeperushwa. Ikifungwa basi Simba wanarudi kusema kwamba klabu fulani kutokea Tanzania. Kumbuka Tanzania ni lazima itajwe kwa kuwa ni michezo ya kimataifa. Hivyo basi hakikisha kwamba mwana Simba, usiye mwana Simba, Mtanzania mzalendo, unaiombea dua kama ambavyo ameagiza Mo Dewji kuiombea dua Simba Sport Club iende ikafanye vizuri kwa siku hii hapa ya leo. Vivyo hivyo ameweza kufanya balozi wetu wa Tanzania kule nchini Zimbabwe, ameweza kuongoza dua ambayo imefanywa kwa ajili ya kuweza kuiombea Simba Sport Club iende ikafanye vizuri. Basi na mimi nitakuacha na dua ambayo ameweza kuiongoza balozi huyo, namzungumzia Mheshimiwa Mbena, ameweza kueleza ama kuongoza dua hiyo. Wewe pia una haki ya kufanya vivyo hivyo. Hakikisha kwamba unaiombea Simba Sport Club iweze kupata ushindi na irudi Tanzania na kuitoa Tanzania kimasomaso, kwa kuwa ikishinda pia watasema kwamba kuna timu kubwa kutokea Tanzania imeweza kufanya vizuri. Hivyo basi itakuwa ni jambo jema sana. Tuweke basi ushabiki pembeni, uweke uyanga na usimba pembeni, and then tuliombee taifa letu kupitia Simba Sport Club, lakini pia tusisahau Namungo FC.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa vipaji uliotuumba navyo, vipaji, ujuzi wa kipekee wa kuweza kucheza mpira wa miguu, kuweza kusimamia club. Tunakushukuru sana kwa uwepo wako na uongozi wako na utawala wako katika matumizi ya vipaji vyetu. Tunakushukuru sana kwa fursa tulionayo timu yetu ya Simba kushiriki mashindano haya ya heshima sana katika bara letu. Tunakushukuru sana kwa mechi ya kesho ambayo imepangwa kwa ratiba nzuri. Tunakushukuru kwa mazoezi ambayo yamefanywa na kila aina ya training ambayo imefanyika kwa maandalizi ya mechi ya kesho. Na sasa Bwana, kesho ni kesho, tunakuomba utujalie ushindi, ushindi mkubwa. Tunaomba walinde wachezaji wawe na afya njema, wawe na utashi wa kutafuta ushindi, wawe na skills wanazohitaji, wawe na teamwork ambayo inahitajika, lakini waongoze na kuwatendea kwa namna zote ambazo wanahitaji, ili kwa njia hizo kukawe na ushindi. Tunakushukuru sana kwa kuwa utafanya haya yote, utawalinda dhidi ya maumivu, utawatunza na mechi itakuwa nzuri. Tunakushukuru sana, umesikia maombi yetu. Wewe ni Mungu wa kujibu, tunajua kwamba unakwenda kujibu sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu. Amen.
Bilthai thawaba wa biljim janna wa bilhai hikma wa bilhai khaira wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil.